Hadithi ya maisha yangu imegubikwa na mazonge kila dakika, mpaka kuna muda huwa najihisi kama niko kwenye ndoto. Natamani kuamka ila inashindikana. Hii hali ilinipelekea kuelewa kuwa dunia ni utoto na kutambua ya kwamba kumbe mimi ni maiti mtarajiwa, mfu niliye hai. Wana wa Adamu ni makatili sana. Yaani wakati nikiamini ya kwamba mtaji ni pumzi na kikubwa ni dua, kwa lengo la kupambana ili nijinasue kutoka kwenye umaskini na huu ufukara, nami siku niwe tajiri. Kumbe wao wanakesha wakiniombea ni feli.
Wewe mwanaume, nimekuchoka nyumbani kwangu. Wewe ondoka, sikutaki bwana wewe. Ondoka, sikutaki nyumbani kwangu. Wewe nenda. Mwanaume gani umekuwa kama mwanamke mimi ndo nakutunza? Umekuwa mabuzi uliokosa maiti. Ha? Ondoka kwangu hapa. Chukua na begi yako. Mwanaume gani umekuwa kama mfuko wa tumbaku? Mimi ndo nimekuwa humu ndani. Mwanaume hujui hata kunihudumia kwa chochote. Wewe mwanaume gani? Babu wewe, pumu kapumulia chooni kikutokee puani. Mwanaume gani wewe, sura huna, pesa huna, yote 9 10, kitandani ni sifuri bini sifuri. Kiufupi hauna shughuli baba, upo. Umenichosha baba, umenichosha, umenitumbukia nyongo. Usinitoe kibiongo mtoto wa mwenzio, bado mbichi, upo nyonyo.
Damu yangu vipi damu yangu?
Oya sana mtanka.
Siku hizi mwanangu nataka kutokea mwanangu maskani familia.
Sasa maskani yetu si ndio hii baba?
Ah, wewe umetukataa sana mwanangu. Sasa kwa hiyo unaingia mara mbili tu familia. Au ushapata mtoto mzuri nini?
Hamna sema. Ah, mimi tena.
Pesa kwanza niwashe.
Sasa mimi maskani yangu tena mimi yani kwamba napotea vipi? Sio kwamba wewe ndio umenikataa.
Wewe umepotea mwanangu.
Siku unapiga michongo tu mwenyewe yani ile oya oya.
Chongo ya mabigi show. Chuma mwanangu vinapatikana vya 50 50 hivi.
Bora kula mwenyewe.
Sijui unaelewa mwanangu, michongo life sasa hivi limechange sana damu yangu ujue.
Sasa life limechange baba hadi kwa wewe. Mtanka. KB kweli.
Wewe mwenyewe unaelewa familia yangu. Sema nini mwanangu?
Pangilie.
Jioni kuna mtu tukamkutishe familia.
Nipe.
Yaani mwanangu nitakupangilia.
Sahihi. Kwisha.
Ingia hapa.
Vipi kwani dogo? Shida?
Shida vipi chali yangu?
Chikopa.
Uhakika?
Fulu fulu.
Au tulivu?
Picha linaanza kwanza kutengi Fulu fulu.
Nasemaje panta zako? Wewe umetembelea kimaskari maskani nini?
Damu yangu kabisa.
Sahihi.
Hauna baya.
Kama kawa.
Kwisha kwisha. Ah. Kwani umemwelewa huyu dogo ametoka wapi huyu?
Dawa kweli. Soma sijui ila picha naona. Ulitukataa masela kisa kipeperungu. Ukatuletea chepo cha ajabu. Chepo cha buku jelo cha maskini akipata ulia mbwata. Ukasahau kuanika sasa unatwanga mbichi. Kwa kifupi, kwa sababu ulishanyia kambi ukachambia lungu. Kwa hiyo hiyo changamoto yako kwetu ni kama msiba wa shoga, akifa kafa, akizikwa imeisha, kwisha kwisha. Msiba wake hauna matanga wala 40. Kwa hiyo bila kamzozo, inua majeshi jikatae kuba babako mapema mbio mbio. Unasubiria nini babu?
Dogo msamee.
Wewe si ulitukataa?
Dogo msamee. Msamee dogo.
Oh, mboy vipi tena maskani tena?
Ah, wewe ulitukataa.
Msamee.
Kwa mbio mbio baba.
Oa vipi mboba? Oa familia.
Au unataka tukuletee ile?
Oa oa wewe.
Oya mbio mbio.
Oa. Oa.
Vipi baba? Oya wewe.
Oa wewe mwanangu tutataka kupiga.
Oya. Oya.
Wewe familia, wewe msamee.
Kisha mtoto oya wewe. Bwana mama tena tembea sababu kuna maskani. Mbio mbio tena. Sasa wewe tujikatae mwanetu. Asiletea shogo. Ni vipi kwanza?
Oh pepe mtoto wa mama wewe usisogee huku.
Sikia wewe.
Huku usije.
Wewe.
Oya wewe tulia mdogo wetu. Oya mdogo wetu.
Msamee, msamee mwanangu, msamee, msamee.
Wewe umekuja maskani leo hapo usituletee shobo
Msamee.
Oa sikiliza.
unayosikia.
Leo tachola patanta kono ndo.
Hauna tukuchimbishe nini? Tulia afu oya sikia acha kielewa oya wewe.
Oa wewe. Oa wewe angalia.
Oya wewe. Oya mtaka ngoja au
Utaumia wewe mwanangu.
Msamee, msamee wewe.
Angalia.
oya kenye maskani basi oya hapo unakuja maskani wewe tulia maskani yetu unatuliza au unatuliza sana nini?
Acha basi. Bwana tulia. Shega basi, shega ishe fulu. Hamna fulu wanangu, mimi nawakubali, nawakubali.
Ah, jitulize basi.
Nawakubali.
Jitulize sasa na wewe.
Shabu shabu. Washa lete kiberiti, lete kiberiti.
Unapokuja maskani kwa watu inabidi utulie. Wewe vile unatuletea mapepe.
Samehe basi ne blaza. Nime yani nikifanikiwa tuenda Ulaya wote. Nisamee. Wewe nisamee basi,
Angalia mwenetu.
Tulia basi.
nisamee basi.
Tulia basi, acha mdomo.
Angalia boy utaumia.
Basi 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 basi.
Utauponza.
Basi.
Kunja mwanangu.
Oya utauponza mdogo wetu. Tulia.
Dukani.
Karibu.
Za saizi.
Salama kwema?
Kwema, sijui wewe.
Uko poa, karibu nikusaidie nini?
Nisaidie sabuni.
Pia hapa.
Asante.
Haya, karibu tena.
Asante.
We Ana, msubiri shogangu hapo. Ana, mambo?
Poa, vipi?
Safi tu, mzima shogangu?
Mzima.
Afadhali nimekuona. Mwenzio likuwa limenifika hapa. Nikasema mpaka nikutafuta. Bwana hata umepita hapa nimekuona. Hivi wewe Ana, yani kwenye ukweli, acha tuseme ukweli. Wewe ndio wakumfuza shemeji yangu na lile jua la unajua umezingua. Lile jua la saba unafuza shemeji yangu kweli?
Hivi unajua yule mwanaume amenichosha. Yaani amenichosha ndio maana nimeamua kumtimua nyumbani kwangu, simtaki. Hivi mwanaume gani asiyojua kumhudumia mwanamke wake? Hajui nakula nini, hajui navaa nini, hajui hata mafuta anayopaka napaka mafuta aina gani. Ukimwomba mwanaume basi mume wangu naomba unisaidie kiasi fulani cha fedha nikanunue mafuta, atakwambia mama, subiri mke wangu, kuna misha naisikilizia siku mbili hizi, nitakuwa nimeshakupatia hiyo hela. Utasubiri shoga hizo siku mbili kama zitafika. Basi yote 9 10. Kitandani ndo 0 bin 0. Yani hamna shughuli shoga yangu, amenichosha. We kuweza.
Hata kama yaani wewe hapo unaposema wa nini huko wenzako nje wanasema watampata lini, utakuja kumkumbuka huyo mwanaume.
We dada vipi?
Mbona umekuwa kama panya, yaani unang'ata na kupuliza. Naona mtaka huyo bwana, maana nyie mabinti wa mtaa huu mmekuwa vipepelungu kweli kweli.
He? Wewe kuniambia mimi namtaka bwana wako sasa hivi. Yaani wewe shogangu mimi nimtake bwana wako. Kwa kuwa na nini? Kwa usiambie ukweli. Kwa nafikia tujui sababu uliofanya umwache mume wako. Kisa umepata bwana mwingine basi umemwacha umeona hafai. Tunajua vizuri.
Hey, we kwenda huko wewe. Nani anasema kujua kama wewe ni kiredio? Kazi kutangaza maneno ya wenzio tu muone kwanza.
Iyo eti ulisiambiwa ukweli, eti mimi kilele.
Utajua.
Nishakwambia ukweli wako unakuuma. Wewe malaya, nani atakujua wewe malaya? Malaya ndio kujua mwanaume mwingine.
Natazama kwenye kioo, simwoni binadamu tena, naona marehemu mtarajiwa, funilie hai. Natembea na sanda yangu begani, huku nacheka na wawaji wangu. Wanadamu wamekuwa wanyama, sura za tabasamu, mioyo ya sumu. Kila hatua ya baraka wameweka miiba niteleze. Natafuta tundu la sindano nitoke, niyakimbie haya maisha ya ufukara. Natamani na mimi nione utajiri, nipumzike na hii dharau, lakini wapi, wananivuta shati nirudi shimoni. Mazonge, e Mungu wangu, haya ni mazonge yamenikaba koni.
Esther, vipi?
Safi tu mzima.
Mi mzima.
Niambie.
Hivi Esther,
Niambie nakusikiliza.
hivi kwa nini unanifanya mimi kama mbuzi? Yaani maisha yangu yamekuwa mbele kamba, nyuma fimbo Esther. Upendo wangu kwako umekuwa kama kazi ya ulinzi, yaani kazi ya mgoja kifo. Na hali hii inanipelekea kumbuka maneno ya marehemu mzee wangu. Aliniambia kwamba mwanangu, sawa, mwanangu, ukifika muda wa kutaka kuoa, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kabila. Na nikikosea kabila, cha moto nitakiona Esther. Sasa kupitia wewe na Sadiki, picha ya kitabu inaweza kasadifu maneno yaliyomo ndani yake ama la. Esther.
Usitaka kukila babangu siku zote, usikitie hiyo. Eti umeona kisa huna hela, unakaa kusingizia kabila. Alafu sasa nikwambie siku zote embe bichi yake chumvi, na mwanamke mzuri anahitaji matunzo.
Kaka,
Naam.
kipenda roho hula nyama mbichi. Sema na moyo wako, sema nao kwa yakini, kama kweli bado unampenda. Na kama kweli bado unampenda, basi utafunika kombe mwana haramu apite, kwa sababu wanasema hivi, halua haina makombo. Japokuwa utakuwa unajikaanga kwa mafuta yako mwenyewe na kujitia doa, kwa sababu siku zote maamuzi magumu kwa mwanaume lijali hapa duniani ni ya kudeti na mwanamke malaya. Mwanamke malaya ni sawa na mawe, hivyo utamaliza tu kuni kwa kuyachemsha. Huwezi kumridhisha wala huwezi kumlinda, kwa sababu mwanamke malaya ni sawa na bahari. Wakati wewe unalinda Coco Beach, wenzako wanaogelea Mbweni. Mwanamke malaya ni sawa na swimming pool. Hivyo usijisumbue kujua nani aliyeogelea kabla yako wewe, ama nani atakuja kuogelea wewe ukitoka, ama nani mnaogelea naye wewe wakati upo. Cha msingi wewe inatakiwa uendelee kuenjoy kuogelea tu, kwa sababu dunia ya leo ukitaka usiumizwe na kitu ambacho kinaitwa mapenzi, inatakiwa uwe malaya. Ila ukijikuta mtumishi na mpendwa katika Bwana, cha moto utakiona. Brother, upendo unaishi tofauti na muda. Kuna muda inabidi umwache aende tu, si kana kwamba umechoka kumpenda, bali unahitaji kupumzisha moyo wako kwa sababu ya majeraha na maumivu ambayo anaupatia kila kunapokucha.
Kukohoa na kutema blow ni moja ya kupunguza maradhi.
Nimechoka kutabasamu mbele za watu, moyoni nimebeba mawe kuliko mlima. Kila nikianza safari ya kutafuta kesho, kuna mkono wa giza unanivuta nyuma. Nimeomba dua usiku mpaka alfajiri, nikilia mbele ya Muumba wangu kimya, nikisema siku moja nitafika mbali, lakini njiani nimekutana na mazonge. Wengine walikuwa marafiki wa karibu, leo ndio vinara wa kunichimbia shimo. Wanatabasamu wakinitazama usoni, nyuma wanatengeneza giza la maisha yangu. Mbona dunia imekuwa ngumu hivi? Mbona wema unalipwa kwa maumivu? Kila nikinyanyuka wanataka nianguke, kila nikisonga mbele wanataka nirudi nyuma. Mazonge, mazonge kila kona, nikipanda juu wanakata ngazi zangu. Mazonge, mazonge kila siku, wanatamani ndoto zangu zife kimya. Natembea lakini ndani.
Hey dada. Kwema. Asema kwema. Kwema za huko. Halo. Asema kwema. Halo. Eh? Kwema za huko. Unakatakata mtandao unasumbua? Asema kwema, kwema. Ah, dada. Yaani huku mimi mwenzako nimeshaamunya.
Halo.
Huku ni changamoto kwelikweli yani.
Shida nini tena?
Yaani Siana tena kashaniletea kipengele, kaniletea session hapa mimi hata sielewi yani.
Tena.
Tayari tukashanikusa kwake yani, eti ataka asema tu nisikae kwake na nini, yani sijui mimi nilikuwa kama mzigo wa tumbaku si na nini. Sasa yani hapa nimechanganyikiwa kwelikweli, hata sielewi chochote yani dadangu.
Sikusikii vizuri.
Sasa nilikuwa nasema hivi. Nataka nije basi hapo kwako. Nijisikilizie basi siku mbili tatu hapa hivyo. Alafu nikijipata hivi. Nasema nikishajipata ndo nikapange chumba changu. Kia basi na shemeji hapo.
Sikusikii vizuri.
Haya haya. Nasubiri basi jibu lako.
Nasubiri jibu lako ili nije. Haya sawa sisi. Haya poa poa. Safi kabisa. Kumbe kitu mke wangu. Kwa utamu wa chakula hichi kinanikumbusha maneno ya babu yangu Bwana Osman Swedi. Unajua alisema nini? Mzee Osman Swedi alisema hivi, yaani ukimkuta mwanamke anajua kupika chakula, basi ujue hata kitandani yuko vizuri, ni fundi kweli kweli. Sasa maneno yake mzee naona yanasadifu kabisa na una mzee kwa hichi ambacho mzee amesema. Chakula kitamu sana.
Nikwambie kitu kipenzi changu. Nakuahidi kuwa mnyenyekevu na msikivu mbele yako. Mimi kwako ni kama kijakazi kwako, na pia
Nimechoka kutabasamu mbele za watu, moyoni nimebeba mawe kuliko mlima. Kila nikianza safari ya kutafuta kesho, kuna mkono wa giza unanivuta nyuma. Nimeomba dua usiku mpaka alfajiri, nikilia mbele ya Muumba wangu kimya, nikisema siku moja nitafika mbali, lakini njiani nimekutana na mazonge. Wengine walikuwa marafiki wa karibu, leo ndio vinara wa kunichimbia shimo. Wanatabasamu wakinitazama usoni, nyuma wanatengeneza giza la maisha yangu.
Karibu. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante sana. Sheikh Pepe.
Karibu.
Asante.
Ukimaliza kumkaribisha njoo ndani.
Hivi nilikwambia nini kuhusiana na masuala ya kakako?
Lakini mume wangu mimi mwenyewe amenisurprise.
Lakini nini?
Kumbuka, lakini mimi mwenyewe sijampatia majibu.
Kwa nini amekuja?
Amenisurprise tu.
Amekusurprise eh?
Mume wangu.
Hakuna cha mume wangu, mwambie aondoke tena sasa hivi.
Nani?
Mimi hapa.
Imran.
No, kaka.
Mambo vipi?
Ah. Bwana. Sio shwari huko nitokako.
Vipi na mabegi?
Ah. Yaani huko ninapotoka ni balaa tupu yani. Ya Mungu mengi. Kwamba niingie ndani nikuhadisie ambacho kinanisibu.
Sasa kwenye kuingia ndani itakuwa changamoto, kuna shemeji yako. Kwa itakuwa ngumu. Tuongelee tu hata hapa hapa.
Balaa gani hili tena? Yaani nikwambie kitu kimoja mkolea ndugu yangu. Yaani huko nilipotoka huko, yaani msaada wangu wa mwisho ni kuja hapa kwako. Na kwa nini kuja hapa kwako? Kwa sababu sina sehemu ya kulala. Kwa nikaona kwamba nikija hapa walau nikuombe niweke ubavu walau kwa usiku huu mmoja tu, afu kesho mimi niendelee na safari yangu. Sasa ukiniambia habari za kwamba shemeji si yuko ndani, unazidi kunichanganya. Sielewi yani unanisaidiaje?
Itakuwa ngumu kaka, labda nikusaidie Nauli jaribu kuangalia mbele kule kaka.
Wife,
Abe.
hebu angalia kwenye drawer hapo. Kuna 5,000 niletea.
Haya poa.
Kwa kaka itakuwa ngumu, yani mimi naomba kesho kama utapata muda uje tuyazungumze haya kaka. Lakini kwa leo ni ngumu sana kaka.
Mama! Kuna nini mume wangu? Mbona hivyo? Eh? Vipi tena mume wangu, una shida gani? Mume wangu, sina kuuliza lakini. Una shida gani?
Nimeota ndoto mbaya.
Yaani ndoto mbaya ndio kunishtua kiasi hicho lakini.
Mungu aende nje mara moja. Kapata upepo.
Ah, sawa.
Oh.